Lakini niliposikia kwenye vyombo vya habari ya kwamba Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu ametuona kwa jicho la huruma wakulima, kwamba anatuletea mbolea ruzuku, sikuamini. Kwa kweli sikuamini kabisa. Kwa kuwa mwaka jana nilifeli, miaka yote nilikuwa nalima eka 20, eka 30, lakini mwaka jana kwa ajili ya mbolea ilikuwa juu, nikashusha kabisa kulima. Nikawa nimelima eka 13 tu. Lakini kwa mwaka huu naona nitarudi vile vile nilivyokuwa nalima nyuma, ama pengine na kuongeza. Lakini namshukuru sana huyu mama rais, kwa kweli ametuhurumia sana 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 wakulima. Tunamshukuru sana, Mungu ambariki sana sana. Maono yake ni mazuri, na uongozi huu kweli kiongozi anatakiwa awe mbunifu.
Kwa kweli mfumo huu wa mbolea za ruzuku sisi wakulima tumeupokea kwa mikono miwili na tunafurahi sana. Kwa bila mbolea hatuwezi kufanikisha mazao haya. Kwa hiyo tunashukuru sana hizi mbolea za ruzuku. Nafikiri mwakani tutakuwa na mazao mengi zaidi kwa wakulima sisi tunavyojituma kwa kupitia mazao haya, kupitia mbolea hizi za ruzuku, na tutalima kwa kutosha.
Tupo hapa mkoani Ruvuma na katika manispaa ya Songea kwa ajili ya kusimamia mpango wa serikali wa kutoa mbolea za ruzuku kwa wakulima. Nishukuru kwamba ununuzi umeanza, wakulima wameshaanza kununua mbolea hizi na tumeona mwitikio wa wakulima pia. Mahitaji ya mbolea ni makubwa. Tunaamini kwamba ndio mwanzo wa msimu, wakulima wengi watajitokeza kadri muda unavyoenda. Kwa hiyo mimi nitoe wito tu kwa wakulima kuendelea kujiandikisha katika maeneo yao wanakotoka, kwenye vijiji vile wanakotoka, ili kuweza kutupa taarifa sahihi ambazo zitatusaidia kujua mahitaji halisi ya mbolea kwa kijiji, kwa wilaya, kwa mkoa na hatimaye kwa nchi nzima. Kimsingi mbolea zote ziko kwenye ruzuku na bei ambayo imetangazwa na serikali itakuwa ni hii hii kuanzia sasa, kuanzia tarehe 15 ambapo Mheshimiwa Rais alizindua, alielekeza, mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2023. Kwa hiyo wakulima wasio na wasiwasi kwamba labda bei zitabadilika, na kama zitabadilika basi ni kwa kupungua na sio kuongezeka. Kwa hiyo wawe na amani, watulie, waendelee na maandalizi ya shamba, na serikali itaendelea kuhakikisha kwamba upatikanaji wa mbolea unakuwa mzuri wakati wa msimu wote. Sina naagiza mawakala wote kutoa ushirikiano mkubwa kuhakikisha kwamba wanahudumia wakulima kwa kipindi chote cha msimu huu ili kutimiza na serikali ya kupunguzia wakulima makali ya mbolea ambao walipata katika msimu uliopita, na hivi serikali imekuja na mpango wa ruzuku ili kuwapunguzia makali hayo au kuwatoa mzigo wa bei kubwa ya mbolea. Ni kweli kwenye zoezi la usajili kumejitokeza changamoto kwa baadhi ya watendaji kuto kutoa taarifa sahihi kwa wakulima. Mahali pengine wameambiwa watoe michango kwamba kuna tozo. Mahali pengine wameweka ukomo wa eneo la mkulima, na mahali pengine wamesema mtu ambaye sio mwenyeji wa kijiji kile lakini alima pale wamemkatalia kwamba asisajiliwe. Hasa maagizo ni haya: hakuna ada yoyote ambayo mkulima anatakiwa kulipa ili aweze kusajiliwa. Hakuna ukomo wa eneo lolote mkulima anatakiwa kusajili kwenye wakati anatoa taarifa hizi. Mwenye eka 5, mwenye eka 10, mwenye eka 100, yoyote kiwango chochote kile aandikishwe kwamba yeye ana uwezo wa kulima ekari 200, ekari 1000, madam kijiji kinatambua hilo eneo, wamwandikishe huyo. Na pia kuna mahali pengine wamesema kuna ukomo wa kusajili wakulima. Hakuna ukomo wa kusajili wakulima. Zoezi la usajili wakulima ni endelevu, litakuwepo wakati wote wa msimu. Mkulima awe huru kujisajili wakati wote ule. Na pia mkulima anaweza kujisajili zaidi ya kijiji kimoja, japokuwa atakuwa na namba moja ya utambulisho.